Alo, we Chakubalu, hiyo chupa ya chai unapeleka wapi? Haya, ukivunja hiyo chupa baba yako atanunua zaidi ya hiyo chupa. Sawa? Rudisha kule ofisini huko.
Mwalimu, Tadea amenipiga.
Nini?
Tadea amenipiga, amenipiga.
Ulikuwa unafanya nini?
Mwalimu, mimi amenipiga kofi la uso. Nilikuwa nimeinama chini nainuka akanipiga.
Nenda kamwite. Mnashindwa kusoma, mnapigana.
I wonder.
Mwalimu, huyo hapa, huyo hapa. Sema kwa nini umenipiga?
Eh, kwa nini unaambia mwenzio?
I wonder.
Mwalimu, huyu mkorofi alikuwa ameniwekea kioo chini ya sketi.
Bas. Eh? Wewe kwa unamwekea mwenzio kioo chini ya sketi?
Mwalimu, ulisema wewe mwenyewe kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake kuhakikisha kwamba hajihusishi na mahusiano. Mimi nimeweka kioo niangalie kwamba huyu hajihusishi na mahusiano. Wewe kwa nini mimi wewe si umenipiga bila sababu?
Halo, Wewe Tade.
Mimi nilikuwa natetea.
Kwa nini unapinga programu ya mwalimu kuhakikisha kwamba wanafunzi hawapati mimba na hawajihusishi na mahusiano? Kwa nini?
Mwalimu, mimi sipo kwenye mahusiano.
Eh?
Mimi sipo kwenye mahusiano mwalimu, ananisingizia.
Sasa kwa nini nipige? Kwa nini nipige?
Kwa nini umpige?
Kwa nini nipige?
Ngoja nikukute hapo, subiri hapo. Njoo. Ehe. Wewe ulipoweka kioo uliona nini?
Mwalimu, nimeona giza. Yaani pale nimeona giza kabisa, sijaona chochote. Yaani nilipoweka tu hamna chochote nilichoona.
Uliona chochote? Una uhakika?
Haki ya Mungu sijaona chochote. Wewe mwalimu, kama unampiga mpige, kwa sababu kile kibao kimeuma kabisa, kibao cha usoni. Wewe unafikiri
Sasa mbona nikiwaga ubaoni pale nikiwa naandika waga pia unaniambia eti uoni? Uoni nini sasa?
Mwalimu, mimi naona. Yaani ila pale Pale chini sijaona, nimeona giza.
Ya ubaoni unaona? Na umeona giza. Nenda darasani. Sasa wewe utaniambia kwa nini unashindwa kuona na unatumia vioo vya shule?
Hamna. Mwalimu, mimi nimekuletea kesi kabisa. Unajua kwa sababu
Twende kule tukakuongezea uwezo wa kuona. Mwalimu Sena, niandalie fimbo nyingine.